Hello na karibu, mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again. Nikukaribishe kama we ni mgeni katika channel hii uweze kusubscribe kwa kubonyeza hapo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kuruhusu taarifa kwenye device yako kila wakati on time pale tu tunapokuwa tumeweka updates kwa ajili yako. Na moja ya kipande cha video ambacho kimekuwa viral ni kile ambacho Phina ama Sarafina aliweza kukiposti kupitia mtandao wa Instagram na peji yake Instagram. Ni kipande cha video ambacho kilikuwa kikimuonesha yuko on stage na ni moja performance ambayo ameifanya Kilimanjaro huko Moshi weekend hii. Kilichozua gumzo na kilicho make headlines ni namna ambavyo alikuwa akionekana. Wengi wamemshambulia kutokana na muonekano wake, kutokana na namna ambavyo yuko, na wakisema kwamba mbona kama hili umbo sio la Phina ambaye tunamjua, mbona kama Sarafina ni kama amejiongezea vitu fulani hivi kwenye mwili wake. Kwa hiyo kuna watu wameongea kuhusiana na muonekano wake. Of course utakuwa unapitia nayo video hiyo uweze kuiangalia and then uweke comment yako hapo. Na nitakusomea comment chache za mashabiki ambao wameonekana kutopendezwa na namna ambavyo inasemekana Phina anavaa kigodoro ndani yake. Lakini pia kuna wengine wanasema ni namna ambavyo trainer wake wa gym ameweza kumtrain tofauti na vile ambavyo alitakiwa kuwa trained, kwa sababu ameenda kuharibu muonekano wa umbo lake. So moja ya comments ambazo watu wameweza kucomments, huyo anasema kwamba watu wameshambulia. Kuna comments hapa zingine huwezi kuzisoma kiukweli. Huyo anasema na mimi tu naona linatepweta au tupo wengi, katika emoji fulani ya kucheka. Lakini mwingine akasema huyu dada sijui huwa unamuonaje, ila basi acha tu nikae kimya, maana nitaambiwa niache makasiriko nitafute hela. Huyu mwingine anasema jini trainer wako akubadilishie workouts, yani kalio kama bonde. Huyu mwingine anasema, akaanza kwenye emoji za kucheka akasema sijui hata anacheka nini. Huyu mwingine anasema kwamba hivi Sara hicho ni chungu ama. Hapo mwingine akaandika kwamba hadi show ikiisha mwili wote unauma, unajua kujitikisa. Ha! Mwingine akasema bibi wangu Phina, kama haukuvaa kigo niko hapa. Phina alikuja kureply katika comment ya shabiki huyu akajibu sijawahi, akaweka emoji ya kucheka. Maana yake ni kwamba Sarafina yeye anachokidai kwamba hajawahi kuvaa kigodoro katika mwili wake, kwa hiyo huwa ni umbo lake natural. Na hii sio mara ya kwanza wadau mashabiki kumshambulia kutokana na muonekano wake. Mara nyingi kila akiposti videos ambazo zikimuonesha akiwa anacheza ama zikiwa zinamuonesha maungo ya mwili wake, wengi huwa wanamshambulia na kudai kwamba Sarafina huwa anajiongezea umbo, maana yake huwa anaweka kigodoro kwenye mwili wake. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wanaliongelea swala hili la Sarafina ama wanaongelea swala la umbo ama muonekano wa Sarafina akiwa jukwani ama akiwa nje ya jukwaa, namna anavyoonekana ni tofauti. Watu wameendelea kutiririka sana. Mwingine anasema unafanya nini hapo mama, isije ikawa ndio unacheza, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kucheka. Phina hapa naye alikuja kureply comment ya shabiki huyu akasema naruka majoka, akaweka emoji ya love. Mwingine akasema daktari Uturuki wako amekudanganya, rudi tena, akaweka emoji pia ya kucheka. Mwingine anasema mbona makalio yamebinuka binamu, vipi tena, ni ugonjwa gani huo? Of course kuna mashabiki hapa wametiririka comments nyingi nyingi, ni kwa sababu tu ya muonekano wa Sarafina ambavyo ameonekana. Huyu mwingine anasema kwani matako yako yamekuwaje tena? Na mwingine anasema dada Phina kwenye kuche hii comment huwezi kuisoma. Ni comment tofauti tofauti. Mwingine anasema tako la gym linahitaji trainer mzuri, unaweza jikuta kama umekosewa surgery vile, na misuli ikikaza hairudi kama zamani. Akaweka emoji ya kucheka akasema kilinikuta kitu, si kila trainer ni trainer Phina. Huyu alikuwa anamshauri, maana yake kwamba kilichomkuta Sarafina pengine kutoka kwa trainer wake na yeye kilimkuta kile kile. Kwa hiyo anamshauri kwamba sio kila trainer ni trainer mzuri, kwa hiyo abadilishe mtu ambaye anamfanyia mazoezi ya workouts. Mwingine anasema umeweka nini kwa makalio? Anyway, ni comments za mashabiki ambazo zilionekana kutopendezwa ama kumshambulia Phina Kutokana na namna ambavyo ameonekana on stage, lakini pia katika video tofauti tofauti ambazo Saraphina amekuwa akionekana akicheza, wengi wamediss kutokana na huo mwonekano, wakidai kwamba huenda Saraphina anaweka vigodoro na hilo sio umbo lake. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba trainer ambaye yuko naye, kwa maana anayemfanyia workouts, pengine hajaribu kumbadilishia mazoezi, kwa sababu mazoezi ambayo anampa yanaonekana kama kumtengenezea umbo fulani hivyo ambalo sio zuri sana. Na kuwekea video hiyo uweze kuitazama, and then na wewe utatoa comments kutokana na kile ambacho umeweza kukiona, au sio bwana? Mimi ni Voice of Siraji, nifuate IG kama Voice of Siraji underscore, lakini pia nikukumbushe kusalia hapa kwa taarifa zaidi.